Wanokonoko watu wa kupakazia, Yesu wahusu wao kuingiria, maneno yao ni kama ya usia lazima watoto.
Ni kama ya ukiwasikiliza lazima utaji.
Anyway, huyo ni Mandojo.
Yeah.
Ni tuko Dodoma, tunasikitika sana kwa sababu ni kifo ambacho kimetokea kanda ya kati na ni cha msanii ambaye kwa sisi wapenzi wa hip hop na mziki wa Tanzania wa Bongo Flava tumepata pigo kubwa. Kwako ulipokeaje msiba wa Mandojo?
Kwanza nilizipokea taarifa nikiwa ndo nimeingia Dodoma, sababu nilikuwa natokea kama ulivyosema, nilikuwa natokea Liti kwenye tamasha. Kwa ile siku ya tamasha ilikuwa Jumamosi, Jumapili mimi nimetoka kule kama mchana, nimeingia hapa jioni. Kwa hiyo wakati naingia barabara ya saba kwa washikaji zangu kule, nikakutana na mtu ambaye ni msanii wa muziki wa rap, naye anaishi hapa hapa Dodoma, anaitwa Dory Gang. Alipofika pale ile, kwa sababu ilikuwa ni jioni saa 12 na taarifa nasikia zimeanza kusambaa mchana sijui saa 7. Kwa hiyo alihisi moja kwa moja mimi najua. Kwa hivyo fika tu akanipa pole, bwana ndio hivyo mwanetu, ndio kama hivyo. Kwa mimi sasa nikawa nataruki, pole mwanetu, unazungumzia nini? Akaniambia nazungumzia kuhusu ni Mandojo wewe, yani sababu najua mimi ni mdau lazima na mimi najua. Nikamwambia hapana, mimi unavyoona hapa ndio nimeingia kutoka Singida. Kwa hiyo ndio ikabidi niambie bwana Mandojo amefariki. Da, kwanza hiyo taarifa nilishtua. Unajua unaingia tu sehemu na vibe zako unakutana na wanao nini, afu unapata taarifa kama hiyo. Kwa hiyo yani kiukweli kwanza nilikuwa kwenye shock na hiyo taarifa, yani si taarifa ambayo nimeitegemea. Kwa hiyo ndo akanielezea pale namna ilivyokuwa kwa namna yeye anavyojua. Nikamuuliza cha msingi ratiba ikoje ya mazishi na msiba uko wapi? Akaniambia upo Nane Nane huko Uzuguni. Lakini uzuri kesho yake akawa ameihamisha. Sasa mimi ndio time kile nikasema na hivi nilivyochoka nipumzike, kesho mapema niende msibani. Kuingia kwenye magrupu ya wasanii nikakuta ratiba msiba umehamishiwa shule ya sekondari sija msingi Mnadani, karibia na mnada mpya huko. Kwa hiyo nikaweza kwenda pale siku ya kwanza ile, na siku ya pili yake ambayo ni jana kulikuwa na kuaga pale na kila kitu na msiba kwa Mia Manyoni ambao leo wamempumzisha kwenye nyumba yake ya milele. May his soul rest in peace. Ni moja pengo kubwa sana limetokea kwenye tasnia yetu. Kikubwa sisi tuliobaki ni kumwombea dua huko alipo, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi.
Wasanii wa zamani mnasifika sana kwa kuimba vitu ambavyo vingi vilikuwa vinaigusa jamii, lakini true story. Nataka umpe pole Domokaya kwa sababu amesikika, kuna video na trendi akiwa anazungumza kwa masikitiko na majonzi kwamba alikuwa akishika mic kwa sababu yeye ni mtu wa mic, basi anaimba.
Sana. Alikuwa akiimba na muona mchizi wake yuko pembeni
Yes, na ili aimbe na chemistry timie ilikuwa lazima awe na Domokaya na Mandojo.
na Mandojo.
Yes, naomba umpe pole.
Hii nitakuwa nampa pole tena sababu nimekuwa naye jana pia nimempa pole mpaka anaondoka kwenda kwenye mazishi. Lakini time kama ananiangalia Domokaya, anachomwambia tu ni kwamba hauko peke yako bro, tuko pamoja, msiba ni wa kwetu wote.
Bana Musa Mtewele, huyu ni Mansuri kwa wale wapenzi wa mziki wa hip hop especially miaka 2000 kuja 2010. Basi hii ni icon ya mziki Tanzania, ni icon ya hip hop Tanzania, lakini mimi nataka atuambie watazamaji wa MSN Tanzania, nini ambacho kwa maana ya kazi zake kinachofuata tutarajie nini kwenye hizi siku za karibuni? Kuna jambo au tuendelee kukazia kwenye zile kazi zake sasa ambazo zimepita?
Kwanza kabisa nachoweza kuambia wanicheki kwenye digital platform zote, sababu sasa hivi industry imehamia huko, imekuwa ya online. Kwa hiyo mimi ukinisearch kwenye digital platform yoyote ukiandika Mansuri ambayo ni M kubwa A ndogo N ndogo S ndogo U ndogo L kubwa I ndogo, imeunganika yote kwa pamoja Mansuri. Ukiingia digital platform yako yote pendwa, kama ni Boomplay, Audiomack, iTunes, Spotify, yoyote ukiandika jina hilo basi zitakuja kazi zote, albamu ya Kina Kirefu ya kwanza, albamu ya pili ya Love Life, EP ya Sinza Star na single single zote. Lakini kubwa zaidi kwa mwaka huu nilianza na single mpya ambayo inaitwa nikiwa na Nyandutozi, inaitwa One Stop, ina kama miezi mitatu nyuma, na kuna single mpya imetoka ina kama inakaribia mwezi sasa hivi inaitwa Time. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 9 naachia ngoma mpya ambayo nilirekodi hapa hapa Dodoma miezi kama 4 nyuma imepita. Tarehe 1 ndo nitaiachia, nimefanya na mwanadada kutoka hapa hapa Dodoma anaitwa Bani, lakini production nzima imefanyika hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo haihusiani na chochote hichi ambacho kimetokea hapa. Sababu unajua sisi tunavyotoa ngoma, mtu anadhani labda unavyorekodi vitabu ndio unaenda unaitoa. Meweza nikatoa ngoma pengine ipo ndani na mwaka mzima ndio nikasema leo naitoa. Kwa hiyo binafsi haihusiani na hivi vitu vya current hapa hivi karibuni.
Wanataka kuamini hip hop ni for life.
Yeah, hip hop ni for life sababu vitu pia umesema watu tunatunga vitu ambavyo vinaishi. Kwa hiyo mimi ni vitu ninavyoviongea vitakaa, atakuja kizazi kingine watasikiliza, wataelimika, watajifunza. By the way, mimi huwa napata comment nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii nikitoa nyimbo zinazohusu maisha. Watu wengine wananiambia bwana, ile ngoma yako fulani, time hiyo nilikuwa kwenye hard time, nilikuwa nimempoteza mzazi wangu, nilikuwa kwenye hardship, lakini nilikuwa nikisikiza ile nyimbo yako inanipa moyo, yani inanifariji moyo wa kuweza kuendelea. Nilikuwa nikisikiza comment hizo naona ni zaidi ya kupata pesa, wanafarijika kwamba kumbe kuna maisha ya watu wengi huko nimewagusa, pengine yule nimemfanya a stay positive kupitia wimbo wangu, pengine yale mashairi, bila yale mashairi angekuwa kwenye negativity huko, angekuwa mlevi mbwa, angeingia kwenye mihadarati na nini, lakini wimbo wangu umeweza kumfanya stay strong na kuendelea kuwa positive na kuwa mtu mfano bora kwenye jamii kwa watu wengine ambao yeye wanamzunguka karibu yake.
Sisi MSN tunakushukuru Mansuri.
Shukran sana.
Musa Mtewele, huyu ni Mansuri, anasema hip hop ni for life, na nataka kuamini pia mziki wa hip hop unaungana na mziki wa reggae kwenye kumaanisha ule uhalisia wa vitu ambavyo wamekuwa wakivimba. Huyu ni Mansuri, amesikitika, lakini Dodoma kiukweli tuna msiba mkubwa sana ambao umetokea hapa majuzi, msiba wa Mandojo, na kiukweli na sisi kama MSN tuungane na waombolezaji na wote ambao waliguswa na huu msiba kumpa pole mjane, lakini rafiki yake kipenzi wa karibu ambaye alikuwa anaungana naye kwenye kuimba, na hili nadhani ilikuwa ni kundi Domokaya, maana huwezi kusema Mandojo bila Domokaya, lakini leo tunasema Domokaya amebaki akimwombea mwenzake atangulie mbele ya haki. Thank you so much. Mimi ni Ndaisenga Rogers, karibu endelea kutune MSN Tanzania, usiache kusubscribe, kulike, lakini kucomment kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina ni MSN Tanzania.